Katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, Mongolia ya Ndani inafanya uvumbuzi wa kisayansi katika sekta ya maziwa. Tazama.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mkoa unaojiendesha wa Mongolia ya Ndani ni eneo muhimu la uzalishaji wa maziwa nchini China. Kikombe kimoja kati ya kila vikombe sita vya maziwa nchini China kinatoka katika eneo hilo. Mkoa huo umekuwa ukitafuta uvumbuzi wa kisayansi katika sekta ya maziwa unaolenga kuimarisha ubora wa bidhaa za maziwa na kuhakikisha uzalishaji. Baada ya muongo wa utafiti, aina ya hali ya juu ya malisho imekuzwa kutumika kama malisho ya msingi ya ng'ombe wa maziwa. Ubunifu huu umeongeza uzalishaji wa maziwa huku ukipunguza gharama. Msambazaji wa malisho ya kienyeji Ma Hongwei alisema alfalfa sio tu inatoa lishe ya kutosha kwa ng'ombe wenye maziwa mengi, bali pia inaokoa zaidi ya yuan 1,000 kwa kila ng'ombe kila mwaka. Ufugaji wa ng'ombe wa maziwa mara nyingi hukosolewa kwa kuzalisha kiasi kikubwa cha hewa ya kaboni. Ili kukabiliana na tatizo hilo, timu ya watafiti katika eneo hilo imeunda aina mpya ya lishe ambayo inapunguza uzalishaji wa kaboni na kuongeza uzalishaji wa maziwa, ikiwa ni aina ya kwanza ya lishe ya namna hiyo nchini China. Kwa sasa mashamba 143 makubwa ya maziwa yamejengwa katika mji wa Hohhot mkoani Mongolia ya Ndani ili kuongeza ubora wa bidhaa za maziwa. Watafiti wa ndani pia wanajitahidi kuboresha ubora wa ng'ombe kupitia ufugaji. Timu ya utafiti katika Kituo cha Kitaifa cha Ubunifu wa Teknolojia ya Maziwa imepata mafanikio 98 ya utafiti wa kisayansi katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa katika kipindi cha miaka 2 iliyopita. Ubunifu pia unaonekana katika mistari ya ufugaji wa bidhaa za maziwa. Mashine yenye kasi ya juu inaweza kufunga hadi masanduku 40,000 ya maziwa kwa saa, ambayo ni sawa na masanduku 11 ya maziwa yaliyopakiwa kila sekunde. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.